Subscribe, like na comment.
Wito umetolewa kwa jamii. Tafasiri hiyo ni kuenzi tamaduni katika hali ya kufarijiana katika matatizo.
Wito wangu kwa jamii, kutokana na elimu hii ambayo tayari imeshaingia mtaani kama hivi, mimi nawashauri watu hili swala wasiliendeleze kama ulisi, kama mimi ninavyoamini, lakini mimi naendelea kuamini hivi. Lakini kama mtu unakuwa na uwezo wa kumsaidia mtu, inabidi umsaidie kabla yuko hai. Ina maana haina maana unapotoa jeneza wakati ulishindwa kutoa 500, jeneza la 200,000 ukatoa ukanunua jeneza, badala ungetoa 200,000 ile ikamsaidia mgonjwa ukanusuru mauti yake.
Inatakiwa tubadilike. Kwa mfano, yawezekana labda mtu amekufa kwa kukosa huduma.
Wito unaotoa kwamba tusaidie watu tulivyokuwa, ambapo tuko bado tuko hai, tusaidie tu watu. Mtu alichonacho hicho kidogo au uwezo ulionao huo mdogo, msaidie mtu apone. Kwa sababu ukimsaidia akapona, nafikiri mtu hawezi kukusahau. Ingawa hawezi kutunza kumbukumbu ya kila mmoja, lakini atashukuru watu ambao walikuwa wamemsaidia. Sasa tukumbuke kwa mfano kama huyu alinaye, huyu ambaye anaumwa mfano na kipaji. Unaona? Ana kipaji fulani au ana kitu sisi tunajifunza kwake. Hivi unafikiri akifa tutakipata wapi? Kwa hiyo lakini tukimponesha yule mtu akaenda akapona hospitali, na nafikiri kama alikuwa ni fundi cherehani ataendelea kushona, si ndio hivyo? Na tuweze tazidi kupata ubunifu wake pale. Kwa hiyo nafikiri jamii tubadilike tu kwamba kama mtu hajafa bado yuko hai, tumsaidie kinachowezekana. Alafu sasa sifa nyingine zije baadaye hata akifa, lakini unajua kwamba huyu mtu bwana ameacha kitu fulani.
Kwa jamii za nangu mimi naona waendeleze, kwa sababu inasaidia sana vizazi na vizazi. Kwa sababu mtu anapokuwa amekufa, mfano mtoto alizaliwa mwaka 2018, atakapofikisha umri wa miaka 20 atakuwa anapewa historia kwamba Bwana Julius Kambarage Nyerere au Dr. Pombe Magufuli alikuwa anapinga rushwa, alikuwa hapendi watu wasiofanya kazi. Kwa hiyo ile sifa ambazo watakuwa wamezibakiza hizo hizo jamii zizitumie kwa ajili ya kufanya maendeleo katika nchi yetu.
Wito wangu kwa wanaotoa wasifu, inatakiwa kwanza wa yule aliye muhusika aangalie kwanza amemsaidiaje yule mgonjwa na mpaka imefikia kifo chake imekuwaje. Kama kweli wamemsaidia, Mungu ameamua kutwaa, basi waongee kwamba Mungu amependa ametwaa, lakini jitihada zilionekana kwamba huyu jamaa walimchangia, walimsaidia mpaka basi Mungu kwa sababu amependa basi amemtwaa, kuliko kuja kufanya ufahari kwenye msiba wakati hamjamsaidia yule mtu.
Wito ni kuwaomba tu jamii waendelee tu kufanya yaliyo mema kabla hawajayaonja mauti.
Mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Leo tulikuwa na mada isemayo kutoa sifa za mtu baada ya kufa ni sahihi, lakini wengi waliochangia katika mada hii wamesema ni sahihi kwa sababu ni kujifunza na kuiga yale ambayo alikuwa anayatenda mazuri enzi za uhai wake. Mimi ni Kasim Limbasa, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.